Kwa zaidi ya majuma matatu sasa, wagonjwa wanaotafuta huduma za picha za x-ray, ct-scan na vilevile dialysis miongoni mwa huduma zingine katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Vihiga mjini Mbale wamelazimika kugharamia zaidi kwa kutafuta matibabu katika kaunti jirani baada ya mashine zinazotoa huduma hizo kudaiwa kuharibika. Usimamizi wa hospitali hiyo umekiri kuwepo tatizo hilo, ila kwa sasa unasema hali imerejelewa kama kawaida. Huyu hapa Sheldon Asahulu.
Mzee Patrick Makoha ambaye mwanawe amegunduliwa kuwa na matatizo ya figo anahadithia shida anazokumbana nazo katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Vihiga kufikia kiwango akalazimika kutafuta matibabu kwengine.
Vile nilifika hospitali Jumamosi, wakapima, wakamweka kwa ward. Alipolazwa nikarudi huko asubuhi Jumapili, nikaambiwa watu wanashughulikia mgonjwa. Nikasubiri kutoka asubuhi saa 1 mpaka saa 7, nikaambiwa mtoto mashini inawasumbua, kwa hivyo mgonjwa apelekwe Kisumu.
Hali hiyo siyo tofauti kwa wagonjwa wengine ambao mara kwa mara wanapozidiwa na maradhi yao na kukimbilia hospitali hii hukosa dawa za kupunguza makali ya magonjwa hayo na wanalazimika kununua dawa nje ya hospitali hiyo.
The main challenge ni wakati unaenda kuchukua madawa, unaambiwa hakuna madawa, go outside and buy the medication. So unapata hiyo ni challenge, main big challenges.
Kwangu nasikia uchungu sana kwa sababu mgonjwa badala aje hapa ahudumiwe, haya matibabu yenyewe wanakupeleka hivi hivi, wanakuandikia karatasi, wanakwambia ende ununue dawa. Kama wewe ni mamangu, sasa niko na karatasi ndio hii hapa, wanaambia aenda anunue dawa nje. Na mimi mwenyewe saa hii sina kazi, sijui nitapataje pesa kumnunulia dawa.
Visa hivi ni miongoni mwa vingi ambavyo wagonjwa wanaotaabika hospitalini humu kwa kukosa huduma stahiki wanalazimika kutafuta matibabu katika hospitali za kaunti jirani kama vile Kisumu na Kakamega.
Na nikauliza ambulance itampeleka na shilingi ngapi? Nikaambiwa ni 5,000 kumpeleka na kumrudisha, ama wachukue tamu waende wapime huko. Sasa mwenye anapeleka niliambiwa shilingi 3,000 na sikuwa na namna, nikasema sina kitu na nikarudi nyumbani. Asubuhi tena Monday nikarudi, nikaambiwa sasa huyu mtoto tunaona apelekwe Eldoret, na kutoa hapa ambulance mpaka Eldoret ni 6,000 sasa.
Hali hii imeonekana kuwakera viongozi wa kaunti ya Vihiga ambao wanaitaka serikali ya kaunti kuhakikisha huduma zinatolewa bila vizingiti vyovyote.
Mimi nilisikia kilio yenu, nikaleta Senate Committee ya Health pale Vihiga Referral Hospital, tukaona shida ambayo iko pale, tukaambiwa warekebishe. Senate ikapitisha ripoti, alafu tena baada ya hiyo, badala ya kutekeleza hiyo ripoti, wameenda wamerudi tena, hata wamekuwa vibaya zaidi kuliko vile tulikuwa hapo.
Daktari mkuu wa hospitali ya rufaa ya kaunti ya Vihiga, Daktari Victor Zimbulu, anakiri kuwepo changamoto si haba. Daktari Zimbulu anasema kuharibika kwa mashine ya huduma za ct-scan, xray na dialysis inatokana na kuhudumia wagonjwa wengi, matatizo ya umeme na gharama ya ukarabati wake ni ghali mno.
Ilikuwa ni kwa sababu mwanzo kutumika sana, kwa sababu hii ndio hospitali ambayo inapeana hizi huduma kwa wananchi. Na pia maneno kuhusu umeme, inasemekana fluctuation inasababisha hizi machines zinakuwa na shida kidogo pale. Huduma kama x-ray inatumiwa na watu wengi sana, kwa hivyo mashini ikienda chini unapata wakikuja kupewa, especially wale ambao wameumia, accidents na kadhalika, na hata wale wanakuja maybe sababu ya shida za kifua na nini, most of them tunahitaji kuwafanyisha hizo x-rays.
Hata hivyo, anasema huduma zimerejelewa kwa kawaida, akiwahimiza wagonjwa kuendelea kutafuta huduma katika hospitali hiyo.
Mchana na pia usiku, weekends na pia wiki za kawaida. Kwa hivyo hatujasitisha huduma za dialysis.
Kuhusu swala la uhaba wa dawa hospitalini, Daktari Zimbulu anaelezea kuwa madeni yanayodaiwa na shirika la kusambaza dawa nchini KEMSA kwa serikali ya kaunti ya Vihiga pamoja na kuchelewa kutumwa kwa pesa za huduma za NHIF zimechangia kuzorota kwa huduma hiyo.
Kuna pia fedha ambazo tulishapeana huduma kwa wananchi, lakini bado tunangoja hizo fedha watupatie, na wakishatupatia Tutarejelea kwa sababu tutatumia hizo hela pia kulipia yale madeni ambayo tuko nayo.
Serikali za kaunti hata hivyo zimetakiwa kuwekeza pakubwa katika huduma za afya ili kupunguza gharama zinazoambatana na wagonjwa kutafuta matibabu mbali na wanakotoka. Nikiripotia West TV kutoka hospitali ya rufaa ya kaunti ya Vihiga mjini Mbale, naitwa Sheldon Asahulu.